Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, swali langu mimi linalenga hapo hapo katika kumi la mwisho ili kutafuta usiku huu wa cheo. Swali langu ni kama ifuatavyo, kwamba nimeamua mimi kama mimi tu kwamba kumi lile la mwisho kulimalizia nyumbani, nikasimama kuanzia siku 21 mpaka 29 nyumbani kama nyumbani. Vipi hapo hukumu yake?
Tunabidi kila tunachokifanya sisi, laqad kanat lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa ni kigezo kizuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye nini kuchukua matendo yenu yote myatakayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, kwa sababu kuna vitu viwili watu wanakuwa wanavichanganya. Kuna ibada ya i'tikaf ni kitu mbali, na pia kuna kupatiliza ashr awakhir kwa mambo ya kheri na ibada kitu mbali. Kwa hiyo ukitaka ili upate mfumo wa itikafu kama alivyokuwa mwenyewe Mtume sasa anafanya, ni kwamba alikuwa akitoka nyumbani kwake na kuingia wapi? Msikitini. Lakini hapo hapo pia alikuwa akifanya ibada kwa kuwa na watu wake, kuwahimiza watu wake pale nyumbani, kama tulivyosoma katika riwaya kwamba kana pale aiqadha ahlahu, pia alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamsha pia na watu wake ili tukadri wasimame wafanye jambo. Kwa wewe kama umeona utakuwa umekosa kitu ambacho kinaitwa nini? Kipaumbele tu au aulawia, jambo la ubora. Maana bora zaidi siku 10 kuzimalizia wapi? Kuzimalizia msikitini, ukawa unafanya itikafu. Lakini tuchukue picha ya kwamba msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa kumeambatana nini na nyumba yake. Sasa sisi wengine msikiti uko distance kidogo, na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu pia na watu wenu, ahli zenu, watu wenu wa nyumbani, uokoeni na moto. Sasa pia watu wa nyumbani pia wanahitaji guidance. Singine huo msaada na huo hiyo support inatoka kwako wewe, kwa ukazitumia zile siku 10 zile kwa pale nyumbani, kwa kuwa na mazingira ya kiibada na mambo ya sawa sawa, sio mambo ya ubuzubuzu kuzana television, sio misalati kwa wewe ulali kucha kuta unaangalia programu hii programu hii, mwisho wake inaenda bure, kwa sababu unapoangalia program unakuwa unadili sana kiakili, lakini unapokuwa huangalii kitu unadili sana nini na roho na moyo wako, kwamba unatafakari, ile tafakuri inakuweka inakuconnect katika moyo wako, na hii ndio kitu cha kupandia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, na kuziona siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watakuwa watu wengi sana katika kuona siri za Mwenyezi Mungu, kunakuwa na kitu kinaitwa nini, ile sina kusinzia, kunakuwa na kitu kama vile kulala, kunakuwa na kitu kama vile ruya namna hii, kwa sababu kiwiliwili kishakuwa kipo katika kazi yake, roho nayo inafanya kazi yake. Kwa hiyo kama unaona mazingira nyumbani yako vizuri kufanya kiibada sawa, lakini aula ni msikitini kukaa ukafanya itikafu kwa Mtume sallallahu, kisha anarudi nyumbani kwake. Lazima tupige akili na tutasawar image kwamba Mtume sallallahu ilikuwa ukuta tu na nyumba yake, huku msikiti huku nyumba. Kwa hiyo ilikuwa wepesi yeye kufanya hivyo, lakini sisi tunakwenda mbali, tuangalie lipi lilokuwa bora, kuwaacha ahli zako wanafanya watakacho, alafu huku msikitini unafanya itikafu, au kuwa nao mkafanya jambo la pamoja ili likawa katika kusaidia. Allahu Ta'ala a'lam. Naona hiyo itakuwa ni bora kama ahli zako uko nao mkafanya jambo la kheri, ni bora zaidi. Hata baadhi ya maulama wakasema kwamba katika manyumba ya wanawake wanapata itikafu kwa kuandaa sehemu maalumu, wakasema sisi hapa tumenuia sehemu yetu hii kufanya itikafu. Katika baadhi ya akwali za ulama wanapata, sio lazima itikafu kwa msikitini kwa wao wanawake, kwa sababu wao afdal ni kuswali nyumbani, sio kuswali msikitini, na msikitini wakija yanajuzu kuliko kuwa wataswali nyumbani, ndio bora zaidi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao tutapata himma na nguvu ya kuzitumia hizi siku 10 katika mambo ambayo yaamridhishao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na sisi tuweze kuupa uhai ule moyo wetu na roho zetu Tuanze kushuhudia siri za Mwenyezi Mungu, na kesho akhira tupate mambo yaliyokuwa makubwa makubwa aliyotuandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ajru min qawla fa ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha.